Natakiwa nitoe hotuba ya kufunga, sina hotuba ila na maelekezo machache. Lakini kwanza niwashukuru sana sana sana. Baada ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu ni kushukuru Dr. Kusiluka, katibu mkuu wa kamati tendaji na katibu mkuu wa kamati tendaji. Dr. Kusiluka na katibu mkuu wa kamati tendaji, wote wawili na kamati yenu, kwa matayarisho mazuri yaliyotufanya mkutano huu uende vizuri sana. Lakini washukuru wajumbe wote wote wa baraza hili. Nishukuru viongozi wakuu wa serikali, Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuwa nasi hapa, Rais wa Zanzibar na timu yako, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote kwa kuwa nasi hapa pamoja kwenye baraza hili. Na mkutano umekwenda vizuri. Tumesikia michango kutoka kwa wajumbe, kutoka kwa wafanyabiashara, wawekezaji, na maazimio yamecapture vizuri yale ambayo tumeyazungumza. Kama kutakuwa kuna azimio ambalo halikuwa captured, basi ambaye analo amwandikie katibu mtendaji wa baraza ili aliweze kuliingiza. Lakini ninachotaka kusisitiza hapa tena ni utekelezaji wa maazimio haya. Unajua kikao hiki tunakutana mara moja kwa mwaka. Sasa hatuwezi kufanya maazimio hapa tukatekeleza tukasubiri kikao cha mwakani kuja tu kutoa taarifa ya lazima kamati zile zinazoundwa kufuatilia haya. Wakimaliza kufuatilia walete mapendekezo, sekta binafsi na serikali wakae wayaone, alafu kama ni ya kutekelezwa basi yatekelezwe. Kama kuna ishu za kurekebisha sheria, sheria zirekebishwe, ili kikao cha mwakani tuseme hatua tulizochukua. Sio kusema kamati zilifanya kwa sasa serikali zifanye mwaka mzima hakuna hatua. Hapana. Zile kamati zitakazoundwa wakimaliza mambo yao wanaleta taarifa yao, hatua zichukuliwe ya mapendekezo waliokuja nayo, ili utakapokutana tena mwakani tuseme kamati ilifanya, mapendekezo yalikuwa haya, serikali imefanya hivi, sekta binafsi imefanya hivi. Hivyo ndivyo tutakwenda haraka kuliko kusubiriana. Kwenye maazimio ni mengi na yamekava sekta mbalimbali serikalini, na wenye sekta mawaziri mko hapa na makatibu wakuu wako hapa, na ni imani yangu kila mmoja amenoti la kwake. Sasa kwenye utekelezaji wa haya mrudi tena kwenye sekta binafsi, muombe wenzenu wa kule mkae muanze kuyafanyia kazi, na baadaye mtuletee kwenye serikali kwa kuyapitisha au kuyaidhinisha. Kwa hiyo nikumbushe sana utekelezaji. Jengine niseme kikao hichi cha baraza hili ndio jukwaa rasmi rasmi ambalo serikali na sekta binafsi tunakaa kuzungumza mambo ya nchi yetu kama hivi. Kwa hiki ni kikao muhimu sana sana sana, na ningeomba wote serikali na sekta binafsi tutoe umuhimu mkubwa kwa kikao hiki, sababu tunayozungumza hapa ndio yanayokwenda kutujengea uchumi wetu na kutujengea sifa ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sote ni Watanzania, inapokuja mambo ya kutekeleza wote tuende pamoja, na ndio utekelezaji wa zile R 4 zinazozungumzwa hapa. Kuna mambo ya changamoto mbalimbali ambazo zimeelezwa hapa. Niwaombe sana sana watu wangu wa serikali kwenda kuziangalia changamoto zilizosemwa na mshirikiane na private sector kuzifanyia kazi ili ziondoke. Nyingine wala hazitaki kamati, zinataka maamuzi ya sekta husika na kuleta serikalini tuseme ndio au sio, endeleeni. Kwa hiyo mimi langu kubwa ni kuhimiza utekelezaji wa yale tuliyoyazungumza hapa. Sasa kwa kuwa kikao hiki tunakutana mpaka mwakani, nina hakika hata nikipokea taarifa za utekelezaji sitapokea tukiwa wengi hivi. Kwa hiyo niwatakie wote kila laheri katika kazi zenu, maisha yenu, katika mwaka mpya unaokuja. La mwisho kabisa kabisa, nchi yetu inakwenda kwenye chaguzi. Inakwenda kwenye chaguzi. Tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwakani Ni kile kindumbwendumbwe kikubwa. Sasa la kwanza nalowaomba, kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, la kwanza. Sababu inawezekana hapa kila mtu na ideology yake, tunakwenda makundi tofauti, lakini ideology yoyote ulio nayo, taifa letu kwanza. Kwa hiyo tudumishe amani na utulivu wa nchi yetu. Huko mbele huko tutakuja kuelezana mengine ya kufanya. Juzi.